Nitumie fursa hii kukukaribisha katika kipindi chetu hiki cha Bwana Nifinyange, kipindi chetu cha kwanza kabisa kwa mwaka huu 2026. Na leo ninao watumishi wa Mungu hapa, John Peter Undole pamoja na Eugene Mtani. Basi tutakuwa na tafakari fupi siku ya leo. Eugene na John, heri ya mwaka mpya.
Na wewe pia.
Mwaka umeanzaanzaje?
Mwaka umeanza vizuri, tunashukuru Mungu.
Mwaka uliopita Bwana John ulikuwaje kwako?
Namshukuru Mungu haukuwa mrahisi, haukuwa mgumu, kwa kawaida, kwa neema ya Mungu tu.
Ulikuwa kawaida. Natambua kwamba ninyi ni Wakristo wa Potters, au sio? Eugene, kweli kabisa.
Kweli kabisa.
Unakumbuka lini ulizaliwa Potters hapa? Lini ulijishtukia Bwana amekuleta Potters? Miaka mingapi iliyopita?
Ilikuwa 2000 na
2010 na 20, 21?
2020 kama
2020. Kwa hiyo una miaka kama mitano sita hivi.
yeah.
Mitano sita hivi. Okay. Unadhani Potters imekusaidiaje kwa kukua na kumjua Mungu so far?
Potters imenisaidia sehemu nyingi na imenisaidia kwenye nafasi kubwa sana ya kumjua Mungu, kwa sababu nimeanza kuja hapa Potters nikiwa ka binti kadogo kadogo hivyo, and yani imekuwa ni sehemu ya malezi, yani tuseme yani sasa tu nimekulia hapa, nimelelewa hapa, kwa sababu yani nilikuwa napata mafunzo ambayo nyumbani sikuwa napata au kwa wazazi sikuwa napata. Kwa hiyo hayo yamenisaidia mimi kuweza kukua kama tuseme kama binti anayejitambua, anayejiamini, anayemcha Mungu, mwenye hofu ya Mungu, mwenye msimamo.
Kwa hiyo unadhani una ujumbe gani kwa watoto wa kike kama wewe kwamba unadhani hapa ni mahali pia sahihi kwao kuja kupata hali ya kumcha Mungu namna hiyo na kupambana na ulimwengu ulivyo?
Yani hapa ni mahali sahihi sana kabisa. Yani mtu akija hapa hawezi kujutia wala hata tamani kuondoka.
Kwa nini?
Yani kwa sababu yani kwanza ni sehemu ambayo yani kuna upendo. Yani you feel ule upendo ambao upo. Kuna upendo wa ajabu sana na kuna ile hali ya though kuna wengine hawapendi kufuatiliwa, lakini unafuatiliwa kwamba hichi na hichi, unaulizwa hivi hivi na hivi na hivi. Yani sio, yani ni inakuwa yani kuna yale mahusiano kama pasta na binti yake, na pia pasta kama na mtoto wake, muumini wake hivyo. Yani mchungaji wetu haplay part moja kwamba ya uchungaji, ila ana play pia part kama rafiki, kama baba. Kwa hiyo ni mashauri mengi unapata, yani hivyo yani.
Kwa hiyo unasema Potters, everybody is somebody.
Yes.
Wewe huchukii kufuatiliwa fuatiliwa?
Kwa afya,
Ukisema kutoka rohoni mwako, huchukii kufuatiliwa fuatiliwa?
kwa ajili ya afya ya kiroho changu, well, it's okay kwangu mimi hapa. Yeah, ni sawa.
John, una muda gani tangu uwe Potters hapa?
Nahisi umri wa kanisa ndio muda ambao mimi niko hapa kanisani.
Wow. Unajivunia nini kuwepo hapa Potters?
Najivunia kuwepo kwa sababu nilivyoanza na sasa ni vitu viwili tofauti. Nimekuwa kiroho zaidi, huduma ambayo Mungu aliweka ndani yangu pia imekuwa zaidi kwa viwango vingine. Nimekuwa ni mtu wa tofauti zaidi kuliko yule John wa 2019 I think na huyu John wa 2026, ni watu wawili tofauti.
Unapita kwenye changamoto za ujana, unazishinda vipi? Kanisa linakusaidiaje kushinda changamoto?
Well, naweza nikasema.
Them, lakini wanasema ni kwa sababu yes, wanasema ni heri kuwa na Yesu kwa sababu ukishakuwa na Yesu unakuwa na matumaini kiasi. Sijui niiwekeje, ila ni Mungu. Yani changamoto zipo, lakini tunazi overcome kwa sababu ya Mungu.
Shinda kwa msaada wa Bwana. Mungu wa mbinguni anatufanikisha. Unawaambiaje vijana ambao wako nje ya Potters, ambao hawana matumaini katika Mungu?
Tunawakaribisha Potters, milango ipo wazi, wakaribie, wamjue Mungu ambaye tunamwabudu mahali hapa, Mungu wa mbinguni, Mungu mwenye nguvu, na wenyewe wakapate kuokolewa na huyu Mungu.
Mwaka wa 2025, najua ninyi ni waimbaji, ni wana praise and worship, wana praise ninyi. Mwaka wa 2025, mnadhani mlimtendea Mungu haki katika utumishi wenu wa uimbaji na mambo ya kuabudu? What do you think?
Yeah, I think kwa kiwango chetu tumejaribu sana, tumejitahidi sana kumtumikia huyu Mungu, though katikati ndio kuna some shortfalls, labda hivyo, labda mnaweza msielewane kwenye kikundi cha praise, mnaweza labda mkaa mnachelewa mazoezi au several stuffs, lakini tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kutumika kanisani.
Ni changamoto gani mmekutana nazo 2025 katika swala zima la kumtumikia Mungu kwenye eneo la uimbaji?
Changamoto naweza nikasema labda tuseme, sijui niiwekeje.
Au hakukuwa na changamoto? Nyinyi mlikuwa mnateremka tu, mnakwenda tu, hakuna changamoto.
Changamoto zipo, yaani mahali popote changamoto hazikosekani. Changamoto ninayoweza kuisema mimi ni maybe unakuta kwenye kikundi kila mtu ana mtazamo wake na kila mtu maybe ana vision yake, yani kwamba mimi anataka labda tuimbe hivi au tufanye hivi au tufanyeje hivi, yani tunatofautiana viwango. Lakini sasa kuna ile kushindwa I mean kushirikiana, yani kwamba mimi vision yangu ni hii, yani ile kushirikiana tukakiunga kitu kimoja, tukafanya kitu kimoja ambacho kimebeba maono ya watu kadhaa karibia kikundi kizima. Sijui hata niwekeje.
Lakini okay, kwenye mambo haya ya praise and worship, tumesikia sana vijana au wana praise and worship wakilaumiwa kwamba wanarudisha maendeleo nyuma kwa sababu ya kukosa discipline, kwa sababu ya kukosa discipline. Labda mambo ya uasherati, uzinifu. Hii wewe unalitazamaje? Linarudisha, linaondoa ile uwepo wa Mungu na kupeleka kasi na maono hayo mbele, au hii unaitazamaje? Na ninyi mmejipangaje kwenye kikundi chenu kuhakikisha kwamba haya mambo hayafanyiki?
Ni kweli haya mambo yanarudisha nyuma huduma, ya ni kweli. And sisi kama kikundi chetu cha Praise and Worship, tunajitahidi sana kutotoka ndani ya mapenzi, yani kutotoka nje ya mapenzi ya Mungu. Though yani huwezi jua mtu akitoka hapa anaenda wapi, anaenda kufanya kitu gani, anaenda kufanya nini, lakini huwaga tunashauriana sana, huwaga tuna discuss sana bwana, yani sisi ni tuseme sisi ni vyombo, yani ni kama ni vyombo vya madhabahu, ya ni vyombo vya madhabahu, na kama ni vyombo vya madhabahu inabidi tuwe yani tuwe safi kwa ajili ya watu wengine kupokea, kwamba yani watu hawawezi, yani mtu hawezi kupokea sehemu ambayo ni chafu.
Ni vyombo vya Mungu. Yes. Ni sawa sawa umewekewa pilau kwenye sahani ya dhahabu lakini yenye maudongo udongo, huwezi kula hilo pilau.
Yeah,
John, una nyongeza gani hapo?
I think She explained a lot yani kamaliza, lakini yes, changamoto zipo, lakini tumeshasema kwamba sisi tunaishi kama familia, we are family, kwa hiyo tunashauriana, tuna viongozi, wanatuambia, tunaambiana. Kwa hiyo kazi ni kwetu sisi wenyewe, tukishatoka hapa kule tunaenda kufanya nini? Lakini tunashauriana sana and we try our best kukaa ndani ya mipaka ya Mungu.
Nini maono yenu kwa mwaka wa 2026 kwa habari ya utumishi huu kwa njia ya uimbaji?
Well, tunatamani tuendelee kuwa viwango vikubwa, yaani kwenye hichi kiwango tulichopo sasa tuendelee kukua zaidi kiroho, kimaombi, in every sector, lakini pia tufanye hata yale ambayo labda ilishindikana kwa mwaka uliopita, labda kufanya labda nini ya ibada labda za kusifu na kuabudu kubwa za kualika labda different choirs and stuff ambazo labda ilishindikana last year, mambo mwaka huu hapa yakawezekana.
Kwa hiyo mmepanga mikakati.
Tuna mikakati mingi.
Okay. Yeah. Na tukitoka hapo najua kwamba kama nilivyosema ninyi ni wanapotters wazuri. Eugene, unaweza kukumbuka jumbe kadhaa zilizotoka kwenye madhabahu kupitia baba mchungaji ambazo ziligusa moyo wako 2025, labda moja, mbili, tatu au sema huu ujumbe uligusa moyo wangu, huu ujumbe uligusa kwa 2025.
Kuna
Sauti kidogo wasikilizaji wakusikie. Yeah.
ujumbe mmoja, sidhani kama ya kichwa, sidhani kama nakikumbuka vizuri, ila ni kwamba ulikuwa unasema, yani ulikuwa unahusu kwamba yani ilikuwa inahusu ni ujumbe ambao sidhani kama ulipreach, ila ni kuna yale masomo ambayo waga unatumaga kwenye grupu hivyo, ambao ulikuwa kwanza ilianza na ilikuwa ni ulianza sijui na mfano ambao ulikuwa sijui ni mwalimu yule akawa ameandika namba pale amejumlisha 9 sijui jumlisha 1 70, 9 jumlisha sijui 11, 9 sijui jumlisha ngapi ngapi sijui hivyo. Akawa ametoa maswali 10 ambayo 9 yalikuwa correct, lakini moja haikuwa sahihi. Wanafunzi nahisi wanafunzi wakacheka, akawaambia kwamba mnaona mnacheka, nimefanya sio kwamba nimefanya kwa kutokujua, nimefanya makusudi ili niwafundishe kwamba kwenye yale yote ambayo unaweza, yani unaweza ukafanya mengi mazuri, lakini watu wanaweza wasiyaone yale mazuri yako, lakini wakaliona moja ambalo ulikosea au moja ambalo yani hukufanya kwa usahihi, kwamba ni watu wapo ndio wanayaona yale mazuri yako yani hivyo, lakini ikitokea ni hata yani umekosea kidogo, yani watalishikilia hilo, yani hawa appreciate yale mazuri ambayo umeyafanya. Yani hautasikia mtu anakuambia kitu fulani umefanya vizuri sijui nini, no. Lakini ukija kuzingua, I mean ukija hivyo kudondoka au kufanyeje hivyo, lazima waongee.
Kwa hiyo hiyo inatupa funzo gani?
Inatupa funzo kwamba yani mtu anapokosea, yani mtu anapokosea, cha kwanza usimcheke, kama wale wanafunzi ambao walimcheka mwalimu wao, usimcheke, bali mfate, mwelekeze hivyo, na pia appreciate kile mtu amefanya. Yani sawa hata kama amefanya vizuri either kwa udogo au sijui yani hivyo, yani kile kizuri ambacho mtu amefanya, as long as ni amejitoa, ameamua kufanya, amefanya kwa moyo au hivyo, appreciate bwana, umefanya vizuri, ongeza bidii, sijui nini. Tusisubirie wafanye mabaya ndo tuwaseme, tuwape moyo. Yani hiyo inawapa, yani tunakuwa chachu hata ya watu kusema kwamba kumbe yani kitu fulani, yani inakuwa ina somehow inawainua watu, na hicho inakuwa inawainua watu. Na Kitendo cha kuwasema watu kwenye mabaya tu na kuto ku appreciate mazuri wanayoyafanya inawaua pia inaweza ikawaua kiroho, inaweza pia ikawaua kiutendaji, kwamba mimi haya nitaendelea kufanya, yaani hawanioni, wameona hili tu, sijui nini. Sasa kuna maana gani kufanya haya, yani sijui nini.
Na wakati mwingine pia mabaya ya watu yasitufanye tukawa vipofu tusione yale mazuri yao. Lakini hata wewe ambao watu hawaoni mazuri yako, wanaona tu ubaya wako, basi usiwe mtu wa kukasirika mapema, kwa sababu unajua hiyo ndio hali ya wanadamu. Kwa hiyo ujue kuishi nao pia, si ndivyo? Kwa sababu ukisema tu hawaoni mazuri yangu, wanaona mabaya, naondoka. Na ukifika huko au wengine nao wakiwa hawaoni mazuri yako, wanaona ubaya, utaenda wapi? Kwa hiyo tujifunze tu kuvumiliana, si ndivyo? Kuvumiliana. Asante sana John. Una ujumbe wote ambao kwa mwaka huo wa 2025 unasema ulitikisa moyo wangu?
Mimi kuna ujumbe lakini sina uhakika kama ni mwaka jana, mwaka juzi. Zipo mbili tofauti. Kuna moja ilikuwa inabeba kichwa pamoja yenye umoja. Ile ilitufundisha sana kuwa na umoja kama kanisa yenye umoja.
Pamoja yenye umoja.
Kuwa na umoja hapa kanisani, na sio kanisani tu, nje ya kanisa.
Kwenye praise and worship team.
Yes, popote pale. Umoja ni kitu kizuri sana. Lakini pia kuna somo lingine sikumbuki kichwa vizuri, ila nakumbuka I think ni mstari wa Biblia. Nahisi ni mambo ya matawi, sijui tuzae, yani sikumbuki, nakumbuka ni Yohana something, ni ule mstari kama ninyi mkikaa ndani yangu, kuna mstari wa mistari ya juu yake I think. Ile sijui na sikumbuki nasemaje vizuri, labda niangalie na nione.
Kwamba nyinyi mkikaa ndani yangu mtazaa sana. Tawi lisipokuwa ndani yangu hilo hukatwa na kutupwa.
Exactly, exactly, yeah. Kuna hiyo pia, yeah, 15, mstari wa kwanza mpaka nahisi uliishia wa sita I think, sijui, kwamba hivyo tujitahidi tukua kutenda mapenzi ya Mungu ili tuzae matunda mema.
Yohana 10:15. Kaa ndani ya Yesu. Tumesema ukosefu wa nidhamu na hali ya kumheshimu Mungu katika vikundi, kwa mfano kwaya au praise and worship team, vinafifisha au vinarudisha nyuma mafanikio katika uimbaji na kumcha Mungu. Ushauri wako ni nini?
Ushauri wangu ni kwamba yani viongozi, yani tuanze na viongozi, maana kwenye kila idara lazima kuwe na viongozi kwa ajili ya kuongoza kikundi. Yani viongozi wasimamie vizuri nidhamu. So sawa, tunaweza kukuta kiongozi yupo hivi, lakini unakuta kuna watu wengine labda ndo kiburi, yani ndo hivyo, yani hivyo. Lakini ni bora kuwa na watu wawili watatu wanaoelewa wanafanya nini kuliko kuwa na watu wengi ambao hawaelewi wanafanya nini na wanarudisha nyuma wengine.
Hawajui.
Kwa hiyo hapo ni viongozi kuangalia kama zimewekwa sheria, zimewekwa taratibu, zinatakiwa zifuatwe nini. Kuna wengine yani wameshindikana kindakindaki, basi tu wapishe nafasi, wabaki wale ambao wako serious. Maana kwa hivyo yani Mungu yani haangalii wingi wa watu, haangalii wingi wa watu, haangalii wingi wa watu.
Angalia nia ile na commitment.
Kwa as long as mpo wachache, mpo na commitment, basi kibali, neema ipo juu yenu na mnaweza mkafanya vizuri kuliko hata ule wingi wa watu ambao.
Ushauri wako nini, John?
Ushauri wangu ni I think ni kitu kimoja, vitu viwili tu ambavyo vinahitajika: kumpenda Mungu, na la pili ni kuwa serious, ambao hiyo naweza nikasema kwa neno moja ni kuwa na discipline. Kuwa disciplined. Ukishampenda Mungu utakuwa disciplined, kwa sababu ukimpenda Mungu utatenda yale ambayo anayapenda Mungu. Ni kama mfano tu, kama mtu anampenda mama yake atajitahidi kufanya yale mambo ambayo mama yake anayapenda ili asimkwaze.
Na ukishapenda ina maana you are already disciplined. Kwa kuwa disciplined, everything vitaenda kama vinavyotakiwa. Yeah.
Unajivunia kuwa Potters?
Najivunia.
Kwa nini?
Kama nilivyosema hapo awali, kwa sababu mimi John wa sasa hivi ni tofauti wa John wa 2019, na yote hayo na niko hivi sasa hivi ni kwa sababu, au tuseme ni matunda ya Potters.
Unawaambiaje watazamaji na wasikilizaji wetu?
Karibuni Potters na nyinyi mpate mabadiliko, kwa sababu mabadiliko yanapatikana Potters. Kama kanisa letu linaloitwa Potters, utakuja utafinyangwa na utakuwa vile Mungu anapotaka wewe.
Eugene, unajivunia kuwa Potters?
Haya.
Kwa nini unajivunia kuwa Potters?
Najivunia kuwa Potters kwa sababu ni sehemu ambayo imenibadilisha, imenijenga. Yaani hivi nilivyo tuseme ni matokeo ya Potters, sio matokeo ya tuseme labda ndugu zangu au familia yangu au maybe wazazi wangu kule nyumbani. Hapana. Ni matokeo yani nimeyapata hapa kupitia neno la Mungu linalohubiriwa, yani very anointed.
Mungu wa mbinguni, yeye amekubadilisha.
Amen.
Unawaambiaje watazamaji na wasikilizaji?
Jamani, karibuni Potters. Yani hii tuseme yani kama mwenzangu alivyosema, yani ni utafinyangwa, utake usitake, Mungu atakufinyanga. Yani Mungu atakufinyanga.
Basi ninawashukuru sana watazamaji na wasikilizaji wetu wa kipindi cha Bwana Nifinyange. Ni washukuru sana wageni wangu John Peter Undole na Eugene Mtani ambao tumekuwa nao siku hii ya leo. Basi mpaka wakati mwingine tutakapokuletea kipindi kama hiki, hebu tuwatakie heri ya mwaka mpya watazamaji wetu kwa mikono tukiwapungia namna hii kwa pamoja. 1 2 3, heri ya mwaka mpya.
Heri ya mwaka mpya.
Mungu awabariki sana.